Na mtazamaji, umewadia sasa wakati wa kuingia kwenye jukwaa la afya. Hii leo nimekuambia kwamba tunaangazia ugonjwa wa kisukari. Kwa nini ugonjwa wa kisukari? Kwanza kwa sababu hapo kesho ulimwengu utakuwa unaadhimisha siku ya kuhamasisha kuhusiana na ugonjwa huu wa kisukari. Na pia kama unakumbuka, wiki iliyopita siku ya Ijumaa tulikuwa katika kaunti ya Mombasa, eneo la Likoni, ambako tulikuwa na kambi ya matibabu ya bure, na idadi kubwa ya watu ambao walikuja kupata huduma za matibabu pale ilionekana kwamba wanaugua ugonjwa wa kisukari. Ndio maana basi hii leo tunataka tuchanganue kwa kina, tujifahamishe, tujue, je, ugonjwa huu ni nini, unasababishwa na nini, na ni vitu gani ambavyo pengine tunaweza kufanya ambavyo vitatusaidia kudhibiti iwapo tayari mtu amepatikana na ugonjwa wa kisukari, na yule ambaye hajapata ugonjwa wa kisukari anaweza kufanya nini ili kujiepusha na hatari ambazo zinamweka katika uwezekano wa kupata ugonjwa huo. Ndani ya studio ninao wageni wangu tayari wameshafika ambao tutakuwa tunazungumza nao tu kuhusiana na hili. Pale pembeni mwanzo ninaye Dr. Farida Nafula Ahmed, yeye ni daktari ambaye anahudumu katika hospitali ya Mbagathi hapa jijini Nairobi. Karibu sana daktari. Na kando yake tunaye Rafael Munya, ni kijana ambaye yeye Rafael Muya, kijana ambaye anaugua kisukari. Wengi huwa wanadhani kwamba kisukari ni ugonjwa ambao unapata watu wazima, lakini hii leo tunaye kijana atatueleza alianza vipi na pengine ni aina gani ya kisukari, manake tukichanganua tutakuwa tunajua aina mbalimbali za kisukari ambazo mtu anaweza kupata. Na kando yake ni Fred Momanyi, hata yeye pia anaugua ugonjwa wa kisukari. Karibu sana.
Asante sana.
Utatueleza umekaa miaka mingapi na ugonjwa huu, unafanya nini ili ugonjwa huu hauwezi kukutatiza, na pengine baada ya kutoka hapa watakuwa wamenufaika na mawili matatu ambayo utakuwa umetuelezea.
Nashukuru sana.
Karibu. Na hapa kando yangu ni Fatma Mohamed, yeye ni mwanzishi wa Wellness KE. Tumekuwa naye mara nyingi tu ndani ya studio yetu akitueleza mengi kuhusiana na lishe, vipi lishe inaweza kutumika katika kuboresha afya yako. Na hii leo ikiwa tunazungumzia tatizo la kisukari, yuko hapa na vitu vyake ambavyo amevibeba na vingine ananiambia viko njiani vinakuja, ambavyo atatuelezea kwa kina na atuonyeshe ni vipi ambavyo unaweza kuvitumia pengine vikusaidie katika kudhibiti ugonjwa wa kisukari. Na pia Fatma, tunataka utueleze baadhi ya vyakula ambavyo mtu akizoea kula vinamweka katika hatari ya kupata kisukari.
Kabisa, asante.
Naam, hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa tukiangazia tu yale ambayo yametayarishwa kuhusiana na tatizo hili la kisukari ni kwamba kaunti ya Migori imeripoti visa vingi vya ugonjwa huu wa kisukari mwaka huu. Takwimu kutoka idara ya afya zinaonyesha kwamba visa vya sasa vya ugonjwa wa kisukari katika kaunti hiyo vinafikia watu 13,751 ikilinganishwa na mwaka 2023 ambapo visa 7,200 viliripotiwa. Mratibu wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza katika kaunti ya Migori, Paul Olik, anasema huenda visa hivyo vikaongezeka maradufu kufikia mwaka 2030 iwapo wananchi hawatabadilisha mtindo wa maisha yao.
Diabetes is a disease which does not cause pain to our population or our people, and many a times people ignore it because people only try to go to hospital when they have pain. So in many occasions, people don't care in getting treatment for early signs and symptoms of diabetes. So as a county, this month we are having several activities geared towards creating sensitization and awareness to our communities. What we want to tell mothers is they need to come to our clinics so that this test and investigations can be done early enough, so that when they are diagnosed with diabetes, then they can be managed. Because many a times they deliver, not many a times, but they deliver children who are called big babies.
Naam, ni takwimu hizo ambazo zimeripotiwa katika kaunti hiyo ikionyesha kwamba kwa hivi sasa Visa vya ugonjwa wa kisukari vinaongezeka ikilinganishwa na kitambo. Ni kaunti ya Migori hiyo ambapo wanasema mwaka jana ilikuwa ni visa 7,200 tu ambavyo vilikuwa vimeripotiwa, lakini hivi sasa visa 13,751 vimeripotiwa, kuonyesha kwamba ongezeko hilo lipo, na kulingana na daktari anatuambia kwamba huenda vikazidi kuongezeka. Sasa daktari, nataka uanze kwa kutueleza, yule ambaye anatusikiliza kwa hivi sasa anasikia neno ama ugonjwa wa kisukari, ama pengine nyumbani amesikia kuna mtu anaugua ugonjwa wa kisukari, aelewe kwamba ugonjwa wa kisukari ni kitu gani?
Asante Madam Hamisi kunileta hapa leo. Ugonjwa wa kisukari ambao kwa wengi tunaita diabetes ni ugonjwa ambao unapata mtu kiwango yake ya sukari kwenye damu iko juu. Na hii kwa wingi ataanza kuwa na ishara fulani kabla afike hospitali. Mara mingi saa zingine hatakuwa na ishara yoyote, lakini ishara ambazo tunazojua kawaida, atakuwa anajikuta anakunywa maji mengi kwa wingi. Kila saa anasema mimi nakunywa maji, lakini kiu hakikatiki. Ya pili utapata huyu pia anakojoa sana. Yeah, wengine pia utapata chakula wanaanza kula kwa wingi. Wengine pia kilo wanaanza kupoteza, wengine kilo wanaongeza sana. So ukiwa na ishara kama hizi kwa familia, wengine utapata kwenye familia yao historia iko ya sukari, wengine hawana, atakuwa wa kwanza kwa familia. Ukiwa na ishara kama hizi, kisha unakuja hospitali unamwambia daktari mimi nina hii na hii, daktari atachukua damu apime, atachukua pia mkojo apime. Kuna kiwango fulani ambayo ni kawaida sukari kukua, lakini tukipima tunapata iko juu, daktari anakuambia sukari yako kwa damu iko juu. Na katika mkojo anapima pia anapata iko sukari ndani. Kawaida kwenye mkojo haufai kuwa na sukari. Ikikuwa juu kwa damu na mkojo, hapo daktari anakuambia uko na kisukari ambayo ni diabetes, kisha unaanzishwa matibabu.
Okay.
Alafu muhimu pia ni kujua kwamba kuna diabetes aina mbili.
Kabla tuende katika aina mbalimbali za ugonjwa wa kisukari, umetueleza hapa kwamba mtu akiambiwa na ugonjwa wa kisukari ina maana kwamba kiwango cha sukari kwenye mwili wake huwa kimezidi vile inavyotakikana.
Kimepita. Ndio.
Pengine ni mambo gani ambayo yanachangia hii sukari kupanda zaidi ya vile inavyohitajika?
Kuna mambo mengi ambayo yanaweza fanya sukari ipande kwenye mwili, inaitwa multifactorial. Kawaida utapata mtu kwenye familia wako na historia ya sukari, au utapata yeye pia ni mara ya kwanza kwa familia yao inatokelezea. So hiyo kwa familia kuwa na historia ya sukari pia yachangia. Ya pili utapata lifestyle, vile unavyoishi. Na hii tuaona kwa miaka ya mbeleni, mtu akipitisha miaka 35 anavyoishi, chakula anavyokula, hafanyi mazoezi. Kama kwa sasa utapata watu wengi wamekaa kwenye TV au hawafanyi mazoezi kwa wingi. So hiyo inaitwa sedentary lifestyle. Yachangia kukuwa na sukari ya juu. Ingine pia utapata watu wengine wanameza madawa tofauti tofauti. Kuna madawa ambayo mtu anatumia, athari zake ni kuongeza sukari kwenye mwili. Katika ujauzito pia waweza pata pia sukari ya panda ikishapita wiki ya 28. So hayo yote yachangia kwenye sukari, lakini kwa wingi yenye tunajua ni hiyo ya kwa familia ambayo ni genetics, alafu na hiyo mazingira unayokula, vile unavyoishi maisha yako, hayo yote yachangia kuleta sukari kupanda juu kwenye damu.
Sasa tueleze kuhusiana na aina za kisukari, maanake katika hii taarifa ya ambayo tumeisoma hapa kuna mahali ilikuwa tumegusia kwamba kuna sukari ambayo inapata wajawazito wanapokuwa kina mama wanapokuwa wajawazito.
Ndiyo, kuna aina tofauti za diabetes, hiyo ya sukari kwa mwili. So kawaida tunasema kuna aina ya kwanza, ya pili, ambayo sasa ndio type 1 na type 2 diabetes. Hiyo ya kwanza utapata inaanza utotoni au inaanza kama mtu bado miaka yake changa, haijafika miaka 30, 35. Alafu kuna hii aina ya pili ambayo kwa wingi tunaona inaanza baada ya miaka 35. Alafu pia kuna diabetes ambayo inakuja kwa ujauzito. Hii kwa wingi itaanza mwanamke akishafika hapo miezi mitatu, miezi minne, wiki 28. Alafu pia kuna aina tofauti tofauti za diabetes, sitazungumzia sana. Dawa pia anazomeza zaweza sababisha diabetes, lakini kwa wingi hizi ndo tunaona ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ni muhimu kujua kwa sababu kuna vile tunazi manage tofauti tofauti. Ukiwa na ya kwanza daktari anakupatia madawa tofauti, ukiwa na ya pili anakupatia dawa tofauti, na ukiwa pia na ujauzito vile daktari ataku approach pia ni tofauti. Ndio maana ni vizuri kujua uko na aina gani ya sukari.
Sawa sawa. Muya anaja kwako. Kwanza tueleze una miaka mingapi na ni wakati gani ambapo uligundua kwamba una ugonjwa wa kisukari?
Okay, kwanza kabisa niliupata sukari mwaka wa 2016. That is 8 years ago. Kwa sasa niko na umri wa miaka 25. Yeah.
Sasa ni kitu gani kilikufanya ukagundua kwamba una tatizo la kisukari?
Kwanza kabisa nilikaa muda mrefu kabla nijue niko na kisukari, ile hali nilikuwa naugua. Kwanza kabisa nilikuwa an active man, nilikuwa nashiriki katika michezo shuleni, shule cha upili, lakini ilifika wakati nikasikia kwamba misuli inakataa kazi. So wakati huo nikajua kuna jambo linatendeka, lakini sikujua ni lipi. So wakati nilianza kuenda kwa daktari wa shule, alikuwa ananipatia dawa za malaria, za kuumwa na kichwa, za kupunguza uchungu, lakini bado shida iliendelea tu kukuwepo hapo. So kwa hivyo nikaona ni vyema nikute mwalimu mkuu nimueleze, kwa hivyo ndio anipatie ruhusa niende hospitali ya nje. So wakati nilienda katika hospitali ya nje, that is Karatina, pia hawakugundua ni ugonjwa upi. Nilikaa kama wiki 2 hivi kabla hawajagundua, lakini nililazwa kwa hizo wiki 2 kwanza. So wakanifanyia test mingi sana, lakini bado hawakugundua. Sasa nikabidi nimehamishwa hospitali, nikapelekwa General Karatina. Na hapo ndipo daktari walipima wakaona niko na ugonjwa wa kisukari. Lakini bado sikuwa najua kisukari ni nini, sikuwa najua inahusiana na nini. Nilikuwa tu nasikia niko na diabetes, lakini sikujua ni type, ni kuhusu diabetes. Waliniambia niko na type 1, sikujua totally.
Kwa hivyo wewe uko na diabetes type 1.
Mimi niko na type 1.
Sawa sawa. Daktari, hii diabetes type 1 huwa inasababishwa na nini?
So hii type 1 diabetes kwa wingi itaanza na utotoni, jinsi alivyosema. Unaona miaka yake ilianza kabla afike miaka 30. Kwa wingi itakuwa kuna vitu zinaitwa antibodies kwenye mwili. Kuna kiungo kwenye mwili, ndani ya mwili yaitwa pancreas, kongosho kwa Kiswahili. So kawaida kuna vile ina regulate sukari kwenye mwili. So ukipata haifanyi kazi yake vizuri jinsi inavyostahili, haitoi insulin vizuri inavyostahili, ndiposa sukari inapanda kwenye mwili. Kama hii ya type 1, unapata hii kiungo cha pancreas kabisa haitoi insulin. Sasa wanasema destruction. Hiyo kiungo cha mwili ya kongosho kimeharibika kabisa, haitoi insulin. Sasa huyu kwa wingi ako na hizo tunaita genetics, imetoka kwa familia au mara ya kwanza pia kwa familia yake aweza kuwa ndio ameanzia hiyo ugonjwa ya sukari. Kisha kuna hizi antibodies tuwapima ndio tunajua tunaweza kuambia we ni type 1, alafu wapewa hii dawa ya insulin. Shida tulionayo ni kuwa hizi antibodies kwa kupima nchini bado hatufanyi sana kwa sababu ya gharama ya juu. Hiyo test inabidi damu imetolewa inatumwa Ulaya. Lakini daktari akikuangalia wewe kimaumbile ukoje, umeanza hii sukari na miaka ngapi, bado tuweza elewa hii ni type 1. Ukiangalia kama hiyo miaka yake imeanza miaka changa. Pili, unapata mwili mdogo. Kwa wingi hawa type 1 wanakuwa na mwili mdogo. Alafu tatu, kama kwa familia yake pia kuna historia ya diabetes. Hizi zote daktari akisha kuangalia ataelewa kuwa hii ni type ya kwanza ya diabetes.
Muya kwenu pengine kuna mtu ana ugonjwa wa kisukari, ulipokwenda hospitali ulikwambia yako imechangiwa na nini?
Okay, kwanza kabisa walifanya utafiti, tukawapata kwanza hakuna aliye na ugonjwa kama huo kwa familia. Lakini baadaye kuna one of my uncle mwenye aliipata, lakini yake ni type 2. Kwa hivyo kwetu hakukuwa na historia ya kisukari, nilikuwa wa kwanza katika familia yetu.
Okay. Sawa sawa. Bwana Momanyi, wewe pia una maradhi ya kisukari. Uligundua wakati gani kwamba una maradhi ya kisukari na aina yako ya kisukari pengine iko upande gani?
Asante sana Mwanahamisi. Ikiwa ni jinsi wanavyosema ya kwamba wakati mwingine hii inakuja na lifestyle. Katika familia yetu mpaka wale hakuna mtu yule ambaye akona ugonjwa wa kisukari. Lakini yangu ilipoanza miaka 8 9 sasa inaelekea, ilianza because of lifestyle.
Okay.
Yeah, lifestyle ndio najua ukiwa saa ingine unakula vizuri, Maisha iko sawa sawa. Bila kugundulika la kwamba jinsi ambao naishi kuna magonjwa ambayo itaingia katika miili zetu. Hivyo basi ilipofika wakati fulani nikaanza nguvu zikaanza kuniishia. Nikaisha nguvu kabisa, hata kutembea ikakuwa ni shida kwangu. Sasa mimi nilikuwa naishi fourth floor, lakini ninapopanda nachukua muda mrefu sana kama 30 minutes kufika third floor or more. Kulala usiku, sikuwa nalala tu kabisa nilale. Muda mwingi nikawa naamka nakaa ndio niweze kusikia niko sawa. Hata kupumua ikakuwa ni shida kabisa.
Ulikuwa una kilo ngapi wakati huo pengine?
Kilo ilikuwa imeenda.
Ilikuwa imeenda iko juu ama iko chini?
Ilikuwa imeenda 130 kilos.
Ehe, na hivi sasa una kilo ngapi?
Na hivi sasa niko na kilo 87, 88.
Wow, kumaanisha ulikuwa mkubwa zaidi ya ulivyo sasa.
Ilikuwa mkubwa zaidi. Hivyo basi lifestyle ilikuwa naye ilinitembesha katika hali hiyo.
Mara nyingi ulikuwa unapenda kula vyakula gani?
Mara nyingi unajua nilikuwa napenda kula vyakula ambao ni tamu sana. Tamu kabisa. Sukari nilikuwa nakula yani ingine ni kama kukoroga. So nilikuwa nakula vitu aina ya sukari mingi zaidi. Sasa ndiposa nikakuja kugundua ya kwamba mimi siko sawa. Sasa ndio nikakimbilia katika hospitali ya Mbagathi. Wakati huo wote nilikuwa najaribu tu madawa ya kununua kutoka kwa chemist. So nachukua madawa sipati kupata nafuu. Nachukua madawa sipati nafuu. So ilipofika sasa imekuwa wazi, watu wa kanisa langu wakaniambia, bwana Fred, wewe ni mzee wa kanisa, lazima tukupeleke hospitali. Ndiposa nikatolewa kwa nyumba nikapelekwa hospitali Mbagathi. Na hapa Mbagathi ndio walikuja kugundua ya kwamba niko na aina ya kisukari ambayo ni type 2.
Wakati ulipochukuliwa ukapelekwa hospitali, kipi ilikuwa kimekulemea zaidi?
Zaidi sikuwa napumua. Sikuwa napumua, nilishindwa kupumua kabisa. Hata kupumua, roho yangu ilikuwa inapumua tu pole pole, pole pole up to 9.6. Wakati nilifika hospitali ilikuwa 9.6 from 72. So it was worse. Mpaka nikasema sasa na hii nilikuwa naenda. So daktari akachukua nini mara moja akaniweka kwa ward. Nikaanza kuhudumiwa mpaka for 3 weeks. Muda wa siku 21 nikagundulika sasa hii imereduce, ndio nikapewa discharge.
Okay.
Mwanamisi, ile kitu naweza sema wakati kama huu, kama hauna watu ambao ni familia iko strong, huenda wanakutenga. Maana wamejua hii ugonjwa saa ingine haiponi. Watu wanakutenga. Lakini nashukuru kwa sababu ya mke wangu pamoja na familia yangu na watoto wakasema hapana, daddy utapona and you will be all right. Ndio maana nashukuru Mungu hata wakati huu naendelea vizuri.
Umesema ni miaka mingapi iliyopita hapo ulipogundulika?
9 years ago.
9 years ago. Na umekuwa na ugonjwa huu miaka 9 mpaka sasa.
Yes. Mpaka sasa ni miaka 9. Na siichi sasa tangu nianze matibabu na kunywa dawa yangu vizuri, diet na itake control vizuri, na familia kwa nyumba wananiangalia sawa sawa. So naona kama niko sawa sasa.
Sawa sawa. Daktari, katika aina hizi mbili za diabetes type A na B, pengine dalili zake ziko vipi? Zina tofauti ama zinalingana?
Hii, asante sana. Hii type 1 na type 2 kwa wingi sukari diabetes hii tunavyosema symptoms zafanana kwa wingi. Ni kimaumbile ndo kuna tofauti na age inapoanza, age of onset. Kwa wingi wote utasikia alivyosema anachoka sana. Mzee Fred anasema alikuwa anachoka sana, hali vizuri na kilo yake ilikuwa nzito sana. Hapa mwenzetu hapa anasema yeye alikuwa kila saa anakuwa mgonjwa mgonjwa. So zaweza kuja sukari yaweza kupresent in different ways, lakini kwa wingi itakuwa hivyo. Wakunywa maji kwa wingi, wakojoa kila saa, mwili inakuuma. Kuna wengine kila saa wanakuwa na maradhi. Especially kwa njia za mikojo, kila saa anatibiwa maradhi ya njia ya mikojo. Wengine wanaweza kuja kama hii ya type 1, mara ya kwanza anakuja hapumui vizuri kabisa, yani anapumua haraka haraka, ambayo inaitwa acidotic breathing. First time anakuja kwako hospitali anashindwa kupumua. Ukimsikiza mdomo iko na harufu ya sukari. So wote waweza kuja namna hiyo. Na maradhi kila saa anakuwa nayo hapo, maana immunity yake kwenye mwili imeshuka. Kisha nyingine utapata kama mzee Fred alivyosema, Hapa nchini hatujazoea, hatuna uzoefu kwa wingi wa kupima sukari, hatuna uzoefu namna hiyo. Kila mwaka tunasema ufanye annual check-up. Unapata mtu hafanyi, anaenda akiwa mgonjwa, anaenda kwenye duka la dawa hapo karibu kwake, anachukua dawa, anaanza kutumia. Haponi, bado anaendelea namna hiyo. So muhimu ni kwamba ukiona una shida ya afya, bora uende kwa mhudumu wa afya akupime vilivyo, ijulikane mapema.
Na kuna hii type nyingine gestational ambayo inapata wakina mama wajawazito, na dalili zake huwa vipi?
Sasa hapo utapata mwanamke amefika hiyo wiki ya 28, anaingia mwezi wa 4. Anaongeza kilo sana, au wengine wanachoka sana. Au amekuja hospitali kwa sababu nchini kwa sasa ukifika hiyo wiki ama hiyo mwezi na wewe ni mwanamke mwenye ujauzito, lazima tunapima sukari. Uwe na dalili zozote au huna, lazima ipimwe. So waweza pima and then mara ya kwanza wapata huyu mwanamke sukari yake iko juu, lakini hana symptoms mingi. Mwingine utapata kila saa amekuwa akitibiwa magonjwa ya mikojo katika hii ujauzito, ama anachoka sana, au anaweza kuwa hana dalili yoyote, yani amepimwa tu na sukari ikapatikana iko juu.
Sawa sawa. Tukirudi tutatueleza kuhusu watoto, maanake tunaambiwa kwamba kuna watoto wadogo pia wana ugonjwa huu wa kisukari. Je, kwao dalili ziko namna gani? Kama mzazi pengine aangalie vitu gani ajue kwamba huu mwanangu anaweza kuwa ana ugonjwa wa kisukari. Kisha pia tutakuja kwako Fatma utueleze. Bwana Momanyi pale nimemuuliza atuambie alikuwa anakula vyakula gani, lakini amesema tu alikuwa anakula vyakula tamu tamu. Upande wako utueleze ni vyakula vipi ambavyo vinamweka mtu katika hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari. Sawa sawa, eh?
Yeah.
Hayo yote basi ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tunapata matangazo upande wa pili, tukirejea tutarejea na mengi zaidi. Pia tutakupatia fursa wewe ya kuweza kuzungumza nasi iwapo utakuwa una swali, ni kwa daktari, ni kwa mtaalamu wetu hapa, ama pengine chochote ungependa kujua kutoka kwa Fred na Muya, unaweza kututumia kwa nambari zetu za arafa ambazo ni 22422. Usende mbali, Jukwaa la Afya linaendelea muda usiokuwa mrefu.